Hey guys, karibu sana. Hii leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana na tunaelekezana vitu ambavyo tunaenda kuvifanya kila siku kwenye kompyuta yetu na kuweza kutatua matatizo tofauti tofauti. Na leo hii kama mnavyoona, katika session ya leo au topic ya leo ambayo tunaenda kujifunza ni topic ambayo tunasema namna ya kuweza kutatua tatizo ambalo linafanya kompyuta yako iweze kuganda pale ambapo unapokuwa unafanya kazi. Yaani inafika kipindi unakuta kompyuta imestaki, ina load kwa muda mrefu, imeganda na hujui namna ya kuweza kusolve tatizo hili. Sasa kitaalam tunasema kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vipo nyuma ya pazia ama uchafu ambao unakuwa unapatikana kwa kila document au kwa kila kazi ambayo unakuwa unaifanya, na hizo ndizo zinazosababisha kompyuta yako iweze kustaki ama kulodi kwa muda mrefu kama unavyoona. Sasa mfano ikatokea kompyuta yako ikawa imestaki au imelodi kwa muda mrefu, nini cha kufanya? Cha kufanya cha kwanza kabisa, utakuja upande huu hapa wa searching hapa, then mimi nita search hapo, then nitaandika neno run. Nitaandika neno run, R U N. Nikishaandika neno run nita click enter. Nikisha click enter, hii sehemu yangu hii, kuna muda mwingine inakuwa haijaandikwa hapa. Kama haijaandikwa basi nitaandika ili neno, nitaweka asilimia tempo asilimia. Nikishaweka asilimia tempo asilimia, nita click okay. Nikishafika hapa sasa, kwa hiyo hichi ambacho unachokiona hapa, hivi vitu vyote hivi unavyoona, huu ni uchafu ambao unasababisha kompyuta yako iweze kuganda. Huu ni uchafu ambao unaosababisha kompyuta yako iweze kuganda. Kama unavyoona jamani, mimi hapa kwangu pia kompyuta yangu iko na ganda, kwa hiyo ni uchafu wote. Sasa huu nikifuta utafutika, lakini kuna mwingine utabakia kidogo ambao huu ambao unaofanyia kazi kwa muda huu hauwezi ukatoka. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, siwezi nikadelete temporary. Hapa inabidi ni delete permanent. Kwa hiyo ninachokifanya manake nita highlight zote, kama unavyoona hapa nita highlight zote. Nikishamaliza kwa highlight zote, then sita delete, nita click shift and delete, shift and delete. Uta click shift and delete ili kuweza, ukisha click shift and delete atakwambia are you sure you want to permanently delete those 348 items? Nitaambia yes. Kwa hapa sasa nitafuta. Nita do this all then nita continue. Nafuta hapo unavyoona zinafutika zote. Kuna zingine zitabakia kwa muda huo ambazo hazitatoka, ndo kazi na kuwa ninaifanya kwa kipindi hicho. Yep. Kama unavyoona jamani, usisahau kusubscribe, kushare na comment, na kuangalia maudhui yetu yaliyopita ya nyuma tukifundishana namna ya matumizi mazuri kabisa ya kompyuta. So kama hapo unavyoona nimeshamaliza, na hatua ya pili ambayo naenda kuifanya manake nitaenda ku restart. Hatua ya pili nitaenda ku restart kompyuta yangu. Nikisha restart tu kompyuta yangu, basi itarudi ikiwa safi kabisa, haiwezi tena kustuck, haiwezi kugoma wala haiwezi kuload. Bwana, jina langu ni Charles na hii ni Charles Mastori. Ungana nami kila siku kuweza kuku update vitu ambavyo vinapatikana kwenye kompyuta na tuweze kufundishana. Kama una shida yoyote unashindwa kuielewa kwenye swala la kompyuta, unahitaji kuelewa zaidi, basi weka kwenye comment section hapo kwamba nahitaji nijifunze kitu fulani, then mimi nitaruka na wewe kupitia moja kwa moja. Endelea kusubscribe, comment na kushare. Usisahau kusubscribe jamani, msisahau kusubscribe, lakini kucomment na kushare pia. Asanteni.